Vurugu za mashabiki viwanjani zimekuwa donda sugu humu nchini, jambo ambalo athari zake ni visa vya kusikitisha. Ronald Owino ni shabiki ambaye miguu yake imepooza kufuatia vurugu za uwanjani. Robert Mambo alimtembelea maeneo ya Kariobangi South na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Siku ya kawaida Ronald Owino aliondoka nyumbani kama shabiki yoyote yule kwenda kutizama mpira asijue litakalomtokea. Vita na vurugu, siku ambayo itabakia kumbukumbu katika maisha yake.
April mwaka jana timu yetu ya Gor Mahia ilikuwa inacheza na timu nyingine ya kutoka Sudan. Hawa walinda usalama ma GS waliitwa juu game ilikuwa kwa usiku, ndio wakakuja ile wakitawanyisha watu, ile kutawanyisha watu hivi, ndio mimi tu nikasikia tu nimegongwa hapa hivi, hata ukiona hapa hivi kuna alama direct ICU.
Ni mwaka mmoja tangu tukio hilo kumtokea, jambo ambalo limemkatiza shughuli zake.
Ni fedha, unajua mume kwa nyumba ndio kichwa, na fedha kwangu tangu nipate ajali sasa ni kama miezi 9. Hii ajali yangu, huyo msichana wangu mrembo Baby Grace alizaliwa mimi nikiwa ICU. Mwenyezi Mungu aliona Baby Grace hawezi lelewa na mama peke yake, Baby Grace lazima alelewe na babake.
Maisha kwa familia yake aidha haijakuwa rahisi tangu kisa hicho kumtokea. Mkewe Ronald Otieno anatujuza changamoto walizopitia.
Kwa tu ukienda unamwambia unaitwa Ronald, anajua ni sawa. Ukimdanganya hata jina ni sawa tu. Kukula hawezi, analishwa. So nilikuwa na watoto wawili at the same time, mkubwa na mdogo. Imekuwa hard.
Sasa Ronald anapokea mazoezi kutoka kwa bondia mstaafu wa Kenya Chris Sirengo kuona anapata afueni.
Now I'm just giving him some training every day in the morning, and the training is helping him very much. In fact, he has already received some strength in his leg, both legs, and he can move the legs, he can bend the legs, but I hope after a couple of weeks he will regain all his strength and he'll be able to move without the crutches.
Baadhi ya viongozi wamekashifu vitendo hivi ambavyo vimekuwa donda sugu, wengine wakinyosha vidole vya lawama kwa walinda usalama.
We put in place regulations on what people do when you have this kind of a situation. I'm hoping that we will met this on them, and if it's not done, we're going to proceed as FKF and do something about it.
Omba polisi ili wachukue hatua, lakini hawachukui, wanashikwa na baadaye tunasikia tunakutana na wao wakicheka na sisi tu, wakisema mlikuwa mnafikiria mnaweza, hamwezi.
Ni jambo la kuhuzunisha haswa karne hii ya 21 kupata mashabiki wakiendeleza vurugu uwanjani, vurugu ambayo matokeo yake ni visa vya kusikitisha. Robert Mambo, Runinga ya Citizen.